Tunayo clip ambayo tumeisikiliza na watu wengi wameisikiliza kuhusiana na Beatrice Mwaipaja ambaye alitoa nafasi ya kufahamu yaliyoko ndani ya familia baina yake yeye, mama yake pamoja na dada yake Martha Mwaipaja. Siku chache Beatrice akiwa amehitimu chuo cha elimu ya dini alipewa nafasi ya kushukuru na akaelezea makubwa zaidi kuhusiana na yeye na familia yake. Sasa kusikiliza upande mmoja sio vizuri. Ninampigia Martha Mwaipaja tuweze kufahamu yaliyo mengi zaidi yaliyojificha kwenye hii familia. Simu yake inaita mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Halo. Amina.
Za uzima.
Unaongea na meneja wake, unaongea na meneja wake.
Meneja yake.
Ndio.
Okay. Nitamani kuzungumza na Martha kwa sababu kuna maneno ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusiana na mdogo wake. Kusikiliza upande mmoja sio vizuri.
Hapo sasa mtafute mdogo wake. Martha ongeaje mitandaoni?
Martha ongeagi mtandaoni.
Jaribu kumtafuta mdogo wake ambaye anaongea.
Okay. Kwa hiyo hata ile atalikalia kimya tu, hataweza kuzungumza.
Anakaa kimya miaka yote, hawezi kulizungumzia na hata kulizungumzia kwenye maisha yake yote. Imeisha hiyo.
Okay. Okay, ndo hekima alionayo.
Hekima yake kunyamaza, ongeaje.
Na okay. Au ndo kusema kwamba moto hauzimwi kwa moto.
Ndio hivyo kaka. Sasa ongee nini sasa? Ataongea nini? Ataongea nini? Aliopanda moto ameupanda. Auzime mwenyewe.
Au wanasemaga meneja anakuwa yupo karibu sana na mwimbaji, pengine hizo hekima ni mazao yako wewe.
Ameshalala kuongea kwa sababu mimi ni manager tu.
Labda wewe ndo unamfundisha akae kimya. Martha, ili tusilijibu hili.
Asante kaka, mimi simfundishi Martha kukaa kimya, ni hekima yake yeye mwenyewe. Yeye ndo ameamua kukaa kimya. Anaweza kuongea na kukaa kimya, ila kwenye maisha yake amechagua kukaaga kimya. Yaani hapo hawezi kujibu wala kuongea chochote.
Okay.
Kwa lolote lile, sio hilo chochote, mtu yote atakayemuongelea hawezi kujibu.
Okay.
Sawa.
Sawa meneja, lakini nyinyi binafsi mmelipokeje kama uongozi wa Martha juu ya maneno ya attacking? Naona umeshindwa meneja ameshindwa kuendelea kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tusitegemee kumuona Martha akija mbele na kujibu tuhuma za mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Unaisikiliza na umeifuatilia kutokea Kadushi Media. Mimi ni Pascal Kadushi PK.